Wadau wa uhamiaji nchini wametakiwa kuwa kichocheo cha wageni kutoka nje ya nchi kuzuru vivutio vya utalii ili kuendelea kuinua pato la taifa na maendeleo ya Watanzania kwa ujumla. Taarifa ya uhamiaji imeweka bayana kuwa jumla ya wageni 544,592 waliingia nchini katika kipindi cha Julai hadi Septemba mwaka 2023, ambapo katika kipindi hicho Watanzania 111,410 walitoka nchini kwenda mataifa mengine. Akizungumza wakati wa ziara ya siku moja katika hifadhi ya taifa, mrakibu wa uhamiaji Lydia John amesema wadau wa uhamiaji kwa kushirikiana na Jeshi la Uhamiaji Tanzania wanapaswa kuwa chachu ya wageni kutembelea vivutio vya utalii kwa kuwa wao wamekuwa wakipokea wageni wengi kupitia taasisi zao.
Ziara hii tumeanzia kuwaleta wadau kwenye chuo chetu cha kikanda ambacho kiko TRITA Moshi, chuo ambacho kimekuwa kikitoa mafunzo kwa wadau wa sekta binafsi na sekta ya umma. Lakini lengo la mafunzo haya ambayo tunawapatia kwenye chuo chetu ni kupata uelewa wa swala mbalimbali ya uhamiaji, kwa sababu wadau hawa wote ulioona wamehudhuria ni wadau ambao wanatoka kwenye makampuni tofauti tofauti na sekta tofauti tofauti ambazo zina wageni ambao wanakuja katika maeneo yao. Kwa hiyo wakati wanafanya hizi training, baada ya kufundishwa hivi vitu vyote, mwisho wa siku tuna desturi ambayo ni lazima hawa wageni wakimaliza wapate study tour mojawapo. Na naendelea kuwasisitiza watu wao waweze kuhudhuria katika mafunzo haya ambayo tunayafanya, tunaendesha katika chuo chetu. Tunawapa mialiko tofauti tofauti kwa kipindi tofauti kuhudhuria mafunzo haya, na mafunzo haya yamekuwa manufaa makubwa sana kwao, kwa sababu wao binafsi wamekuwa kama ni mabalozi wetu katika kukitangaza chuo chetu, lakini kutangaza yale mazuri ambayo chuo kinafanya, lakini vile vile kuwepo na wao kwenye mafunzo haya imeepushia mambo mengi sana ambayo wao wameweza kuyafahamu ambao walikuwa hawajaweza kuyafahamu.
Kwa upande wao wadau wa uhamiaji wamesema katika warsha ya siku mbili na Jeshi la Uhamiaji walioifanya katika chuo cha kikanda cha uhamiaji Tanzania TRITA wamejifunza mengi ikiwamo kuwa wazalendo na kwamba kuzuru hifadhi ya taifa ya Arusha imewafungua macho kuwa Tanzania ina vivutio.
Sisi kama wadau wa uhamiaji, na ndio tunaopokea wageni wengi kutoka mataifa mbalimbali, tutakuwa ni kiungo kizuri sana kuunganisha utalii wetu na wale wageni walioko kule nje, kuwaambia kwamba unakuja ofisini, unakuja kufanya kazi au unakuja kwenye mikutano, lakini na kuomba upange siku 2 siku 3 kwa ajili ya kwenda kutalii katika hifadhi zetu. Na sisi tuna hifadhi nyingi sana. Kusema kweli, sisi binafsi kama wadau wa uhamiaji tumejionea wenyewe mambo mazuri Mwenyezi Mungu alivyotupendelea katika nchi yetu.
Hii tamasha ambalo limeandaliwa na Wizara ya Mambo ya Ndani, Immigration, kuhusiana na mambo ya immigration, watu kuingia na kutoka nchini. Lakini kikubwa pia kizuri ambacho nimeenjoy baada ya training, na tulimepata kutembelea mbuga za wanyama ambao kwa kweli kwenye hili Tanzania tuko vizuri. Kuna sehemu ni nzuri sana kiasi kwamba mpaka nimefikia stage nikasema wanyama wanaishi sehemu nzuri zaidi kuliko hata binadamu.
Mbali na hilo, mwongozaji wa watalii katika vivutio vya Tanzania Philip Mbise amesema wakati dunia ilipokumbwa na maradhi ya COVID-19, idadi ya watalii wa ndani iliongezeka na kadri siku zinavyokwenda Watanzania wanaendelea kuelewa na kuvifahamu vivutio vilivyomo nchini mwao.
Na ingawa miaka inavyoenda, siku zinavyosogea, kuna tofauti kwamba watu wanahamasika na wanakuja, lakini bado ni idadi ni ndogo sana ukilinganisha na watu wanaotoka nje. Na nimeiona hii baada ya huu ugonjwa uliotokea wa Corona COVID-19, na hicho kipindi chote cha karibu miaka 2 hatukuwa na watalii wa nje, na kwa sababu hiyo tulijikita kuhamasisha utalii wa ndani na watu wakaanza kuelewa kidogo. Kwa hiyo tunaona kuanzia kipindi kile idadi inakuwa, lakini bado tuko chini sana ukilinganisha na idadi ya watalii wanaotoka nje.
Katika ziara hiyo ya wadau wa uhamiaji katika hifadhi ya Arusha, walipata kujionea na kufahamu tabia mbalimbali za wanyama akiwamo tembo dume ambaye ana uwezo wa kunusa mpenzi amtakaye hata akiwa umbali wa kilomita 20.